Mwamba yeye alikuwa haishi Nigeria, yaani alikuwa anaishi nje ya nchi ya Nigeria. Sasa baada ya mzee wake kufariki, ikabidi aje Nigeria kwa sababu ya msiba wa mzee, kumzika mzee, lakini pia ilibidi afikie nyumbani kwa baba yake alipokuwa anaishi kwa sababu ya kusimamia mali za mzee, maana mzee alikuwa na kampuni, alikuwa na nyumba, alikuwa na magari. Hivyo mchizi ikabidi sasa ahamie na familia yake Nigeria kwa ajili ya kuziendesha mali za baba yake. Kilichotokea ni kwamba mchizi ikabidi afikie kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi baba yake. Sasa kwenye hii nyumba alikuwa anaishi baba yake, mwamba ameingia na familia yake. Kumbe asijue kwamba baba yake mali zake alikuwa anaziendesha mali za kichawi, yani mali za kishirikina. Mzee alikuwa ni mchawi, na huo uchawi ndio ulikuwa unamsababisha yeye kuweza kupata mali zote hizi na kuweza kuzimiliki mali zote hizi. Mwamba asijue chochote, yeye akahamia kwenye hii nyumba na familia yake. Lakini alivyoingia tu kwenye hii nyumba, huyu binti yake mdogo akaanza kuona kabisa hii nyumba haiko sawa, na huyu mzee naye akaanza kuona kabisa hii nyumba haiko sawa. Ina maana mzee pamoja na huyu mtoto mdogo wao walikuwa wa kwanza kuweza kugundua kwamba hii nyumba haipo sawa. Mzee akiwa anazunguka zunguka kwenye hii nyumba, kuna kiumbe cha ajabu kinaishi humu ndani, kinamtokea mzee. Mzee kila akishangaa, kuna mtu amemtokea hapa, amevaa miwani, amekula suti moja kali, ana shati nyekundu ndani, yaani ni mtu fulani hivi ambaye kama ni wa hekima fulani hivi. Alivyomtokea huyu mzee anataka kumkimbia, mara anamtokea mbele nyuma. Mchizi anamwambia jamaa kwamba karibu sana, kwa sababu tunakujua wewe ni kizazi cha marehemu aliyefariki, alikuwa anamiliki mali hizi, lakini tunapenda kukuambia kwamba tunaweza kuendelea na wewe kwa sababu damu ni ile ile. Yaani ili mali hizi kuweza kuzitunza unatakiwa uweze kuwatoa hao wanao kafara. Mchizi anashangaa, yani ni watoe wanao kafara kivipi? Hichi kiumbe ambacho kinaishi humu ndani kinamwambia mshikaji kwamba baba yako katika hii nyumba kuna chumba kimoja alikichagua kuwa ni kilinge. Hivyo katika hii nyumba kuna chumba kimoja inabidi kisifunguliwe, yani hicho chumba utakuwa unaingia wewe peke yako, hicho chumba ni kilinge. Mchizi kumbe alikakurupuka usingizini, ina maana kwamba zile zote yale mauzo zote alikuwa anayaona, kuambiwa watoe wanae kafara nini na nini, kumbe ilikuwa ni njozi anaota mchizi. Sasa mshikaji anashangaa, hii njozi kwa nini imenijia leo na ni siku ya kwanza tu kuingia kwenye hii nyumba? Yaani ndio kwanza siku ni mbichi, haijaisha, mauzauza yameanza kwenye hii nyumba. Sasa huyu mtoto mdogo upande wa pili ni kelele, anapiga kelele, anasema kuna kinyago kipo ukutani. Hicho kinyago akikitazama anaona kina sura ya mtu, yani kile kinyago anaona kama kina uhai, kinatoa cheche. Binti ni anapiga kelele kweli kweli, piga kelele mpaka wazazi wakaamka. Ikabidi wazazi waje mpaka chumbani kwa mabinti zao kuja kuwatazama kuna nini. Huyu binti mdogo analalamika, analia akisema ameona shetani, ameona shetani ukutani. Kwenye hizo picha ambazo zipo ukutani, mojawapo ina shetani. Baba na mama ikabidi wambembeleze mtoto, mtoto aweze kulala, lakini baba ule usiku hakuweza kulala, ikabidi aanze kutafuta hicho chumba kinachoambiwa ni kilinge kwenye hii nyumba ni kipi. Mzee baada ya kufungua fungua katika hii nyumba vyumba vyote, hatimaye akakutana na hicho chumba ambacho kinasemekana ni kilinge. Akakuta kweli ndani ya hicho chumba kuna kilinge, yani kuna mashuka mekundu na meusi, meupe, yote utazani humu ndani ni kwa mganga. Cha ajabu ni kwamba katika hichi kilinge, juu ya meza ya kilinge, mwamba anakutana na karatasi ambayo karatasi hii imeandika majina ya familia yake yeye mwenyewe pamoja na watoto zake wote wawili pamoja na mkewe. Mwamba akashangaa, haya majina mzee aliandika kwa maana gani? Sisi ndo tunastahili kutolewa kafara au aliandika sisi ni walisi wa mali zake? Mbona sielewi elewi? Lakini mwamba akaona tize okay, mitikasi mingine iendelee. Mwamba anapeleka watoto shule, huyu kiumbe anazidi kumtokea mshikaji, anaendelea kumsumbua, kumwambia kwamba unatakiwa uweze kuwatoa wanao kafara, la sivyo kitakachokukuta sisi hatutakuwa na msaada na wewe. Kumekucha asubuhi, mwamba anaelekea zake kwenye mitikasi yake, anaelekea kazini. Mkeo anamsimamisha, anamwambia mme wangu, mbona sielewi elewi humu ndani, hebu inabidi tuzungumze. Mwamba anamwambia kikweli nina haraka, acha niwahi kazini. Wakati anatoka kwenda kazini, anafika sebleni, huyu mwamba anamtokea tena. Kuja kumtokea huyu mwamba akamwambia, sikiza nikwambie, leo nimekuja ni kwa mara ya mwisho, nimekuja kukupa onyo la mwisho, unastahili kuwatoa wanao kafara ili kuendelea kuzitunza na kuzilinda hizi mali, la sivyo kitakachokukuta kwenye hizo mali ambazo hutaki kuzitolea kafara, unataka tu kuendelea kuzitumia hizo mali, utajua wewe na familia yako. Mwamba akamwambia, sikia nikwambie, huyo mzee ambaye nyinyi ndio mliingia naye hiyo mikataba na hayo makubaliano ameshafariki, sisi wengine hatuhusiki kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo hebu achana na mimi, siwezi kuwatoa wanangu kafara eti kwa sababu wewe umesema au kwa sababu eti mzee aliandika. Mzee aliandika na zake na sisi tunaishi na zetu. Mimi nina watoto wangu na mzee alikuwa na watoto wake, hivyo mimi siwezi kuwatoa wanangu kafara kwa namna yoyote ile. Mchizi anaendelea kuwapeleka wanaye shule, huyu kiumbe anamtokea mara ajibadilishe kama mwanaye. Mchizi akija kumwangalia hapa, ghafla Kageuka akawa yule kiumbe wa ajabu. Mzee mawazo ni mengi, binti yake anamfuata kuja kumuuliza, baba, kwani kuna shida gani humu ndani? Mbona mimi sielewi? Kama ni vipi, mbona turudi zetu Canada tu, kwa sababu mimi kwenye hii nyumba sielewi elewi, babangu nakuona sasa hivi hauko sawa. Mzee ameshindwa kumjibu mwanae jibu la kueleweka. Binti kabidi atoke mpaka kwa mama yake, akamfuata bi mkubwa. Binti amefika kwa mama akamuuliza, mama, mbona mimi baba siku hizi simuelewi humu ndani, kwani kuna shida gani? Hivi mama, wewe hii nyumba unaiona iko sawa kabisa? Baba mimi simuelewi, yani mitikasi yake sasa hivi baba amekuwa ni mtu wa mawazo. Lakini mama akamzuga tu binti, akamwambia chochote. Mama naye akaona kama mwanangu naye kashaanza kuzungumza, hii ngoma ishakuwa ngumu sasa. Ikabidi usiku mama amwamshe mumewe aweze kuzungumza naye, shida ni nini? Nini kinachoendelea humu ndani? Mbona humu ndani sasa hivi kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo hayaeleweki eh? Mzee anashindwa kumjibu mama, anaendelea zake kulala. Mama anaona hii ngoma ishakuwa ngumu. Asubuhi kumekucha, mzee aende zake kazini, amegoma kuwatoa watoto kafara. Ghafla anapokea simu kampuni inawaka moto. Mzee mbio mbio aenda kaokoe kampuni, amefika kuokoa kampuni, anarudi yuko njiani, amefika kwenye kiduka fulani hapa mtaani, akaona ngoja nichukue maji ya kunywa au nichukue hata na vocha hapa dukani. Mzee ameshuka kwenda dukani, ghafla gari pale ilipo imepotea katika mazingira ya ajabu, yani gari imeyayuka. Mzee hoi, haelewi, anatembea barabarani anaongea mwenyewe. Ghafla anapigiwa simu kutoka benki, anaambiwa pesa zako zinapotea, zimeyayuka, akaunti yako inaonekana pesa zimetolewa bila kufahamika zimeenda wapi. Hivyo sisi hatuelewi kama kuna yote uliwahi mkabidhi access yako ya benki, hebu mtafute uweze kuwasiliana naye. Mama naye nyumbani naye anapokea simu, maneno ni yale yale ya kwamba mali pesa zako ulizowekeza benki na zenyewe zimepotea, hatuelewi zimeenda wapi. Ngoma ishakuwa ni ngumu. Ni siku ya pili tu kwenye huu mjengo, lakini mauzauza kama yote. Mtoto anatoka shule akikiangalia hichi kinyago hapa ukutani, anaona kabisa hichi kinyago kinatoa cheche, hichi kinyago kinatoa moto, lakini watu wengine hawaoni, anaona yeye peke yake. Ghafla yule mwamba ambaye anaishi humu ndani kwenye hii nyumba akamtokea huyu binti, akaanza kumnyonga, alimnyonga, alimnyonga, alimnyonga. Ghafla anaingia baba humu ndani chumbani kwa mwanae. Yule kiumbe akamwachia mtoto na akapotea. Baba ameingia kwa mwanae, kiumbe baada ya kupotea akarudi sebleni. Kufika sebleni anakutana na mama, aliminya tumbo, aliminya tumbo. Mama alipata maumivu makali. Ghafla mama anakurupuka usingizini, kumbe ilikuwa ni njozi, lakini cha ajabu ni kwamba tumbo linamuuma mpaka imefika wakati mama alikuwa ni mjamzito, mimba imeharibika. Mimba imeharibika kwa sababu ya maumivu makali aliyopatiwa na yule kiumbe. Cha ajabu ni kwamba huyu kiumbe, yule mtoto mdogo ana uwezo wa kumuona. Huyu kiumbe anamtokea huyu mtoto usiku akiwa amelala. Mtoto anamuona huyu kiumbe na anaongea naye, anamuuliza unataka nini? Huyu kiumbe hasemi anachokitaka ni nini kwa huyu mtoto. Mauzauza yamekuwa ni mengi sasa hivi. Sasa ngoma imekuwa ni kiki likakala tit for tat. Watu wanataka kutoka, nyumba inagoma kufungua geti, geti halifunguki, mlinzi anatekenya geti inafunguka, akigeuka nyuma geti limejifunga. Fujo ni za kutosha. Sasa hivi mauzauza yameanza kuja live kabisa. Mama tumbo linamuuma, wampeleke hospitali, nyumba imegoma, hakuna wa kutoka, gari alipo lishayayuka, mambo ni mengi. Mzee anashindwa kuiambia familia nini kinachoendelea, anabaki anaizungusha tu kwa sababu anafikiria nikianza kuiambia familia nitaizungumza katika namna gani, hali ya kuwa natakiwa niwatoe kafara. Sasa baada ya mambo yote hayo kuendelea, leo huyu binti mdogo ametokewa na mzimu wa bibi yake, yani mama wa baba yake amemtokea na kumwambia kwamba ile kazi ambayo tulikutuma uje kuifanya sasa imefika wakati wake, hivyo unastahili kuanza kufanya kazi yako, kazi ambayo tumekutuma kuja kuifanya kwenye hiyo familia sasa hivi ishafikia wakati, inabidi uanze kufanya kazi yako, na huyo kiumbe uhakikishe unapambana naye kwa namna yoyote ile, unamshinda. Binti akamwambia bibi yake, lakini ana nguvu. Bibi akamwambia, wewe una nguvu kuliko yeye, una uwezo kumshinda, nguvu zake sio tatizo kwako. Ukiamua kufanya kazi, fanya kazi, kwa sababu wewe tumekubariki nguvu zote za mizimu, mababu wa mababu zote unazo wewe, tumekubariki wewe kwa ajili ya kuja kulinda kizazi chetu, hivyo inabidi upambane kuhakikisha unalinda familia. Yani hapo sasa ni wale wakulungwa, wazee wa zamani wale vibabu vile ambavyo ndo tunaaminigi tunaenda makaburini kukomba mizimu ya kwetu. Ukiambiwa kaombe mizimu ya kwenu usikatae mzee baba, ndo kama hivi mizimu ya kwenu huja kusaidia kwenye familia. Hiki kiumbe kinamtokea huyu mtoto mdogo akiwa amelala usiku, usiku mkali kinamtokea, fujo ni za kutosha, yani malumbano ni makubwa mpaka binti anazimia. Binti amezimia, Asubuhi kukikucha, binti kama kawaida, mitikasi inaendelea katika familia, fujo, anasumbua wazazi, ila ikifika usiku kazi anayoifanya anaijua yeye mwenyewe. Leo binti kachukua kile kinyago, anakuja kutaka kukitia moto. Yule kiumbe amemtokea akamzuia kukichoma moto, binti akumsikiliza akakitia moto. Binti amekitia moto kile kinyago, cha ajabu anarudi ndani, kile kinyago kimerudi tena, kipo pale pale ukutani. Yani kile alichochoma amefanya kazi ya bure, hakuna chochote alichoweza kukifanya. Sasa umefika wakati wa binti kufanya kazi yake. Binti akalala usingizi ambao ni kama amekufa, lakini hajafa, amelala usingizi, nafsi imetoka, imeenda kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Familia haijui chochote. Mlinzi alikuwa ni wa kwanza kuweza kutambua hili. Mlinzi akitokewa na yule bibi akamwambia, chukua huo mwili wa huyo mtoto, nenda kauhifadhi ndani kwako, hakikisha huo mwili hakuna yoyote anayeweza kuuona, tutakugaia pesa, tukimaliza kazi yetu huo mwili utarudishiwa nafsi yake na utaendelea kama kawaida. Mlinzi akafanya kazi yake kama alivyoambiwa, kwa sababu ameahidiwa pesa, asijue chochote kwamba nini kinakuja kutokea baadaye. Mlinzi, familia wakiitafuta wanamtafuta mtoto, mlinzi asemi, yeye anajua mtoto yuko wapi, lakini asemi kwa sababu anaamini mtoto si ni mzima, si anakuja nafsi yake anaongea nayo, hivyo yeye anaamini tu mtoto ni mzima na atarudi baada ya kumaliza jukumu lake. Wazazi wanamtafuta mtoto wao huku na kule, mtoto haonekani, nje hajatoka mlinzi anavyodai. Leo binti, baba akiwa amelala, binti akamtokea baba yake ndotoni, wakaja wakapambana na huyu kiumbe, baba akiwa ndotoni, pambana sana na huyu kiumbe mpaka akafanikiwa kuweza kumuua huyu kiumbe, wakammaliza kabisa, yani akawa hayupo tena katika hii nyumba. Binti akawa amefanikisha kumaliza jukumu lake ambalo limemleta huku duniani kuja kulifanya. Akatoka, ikabidi aje kwa huyu bibi ambaye ndiye aliyempa kazi. Akaja akamwambia, bibi, mimi kazi yangu nishamaliza, naomba unirudishe sasa kwenye familia yangu nikaendelee kuenjoy na familia yangu. Bibi akamwambia hilo halitowezekana kwa sababu wewe ulishakufaga miaka ya nyuma sana na ulirudi tu kwa ajili ya kuja kusaidia hicho kizazi, kuja kusaidia hiyo familia, lakini hawakurudi kwa ajili ya kuja kuendelea kuweza kuishi kwenye haya maisha. Bibi akamtokea mlinzi akamwambia, sisi kazi yetu tumemaliza, hivyo chukua huo mwili warudishie wenyewe wenye mwili wao wakamzike huyo mtoto. Mlinzi akaona, we unanichanganya, unanivuruga, yaani mimi nibebe maiti nirudishe kule kwa wenyewe, unadhani utanielewa? Umeniambia atarudi, atarudi uhai, jamani utaniambia unanichanganya, mimi namrudishaje huu mwili ukiwa ni maiti, hakuna nafsi, hakuna nini, mimi utanielewa kweli? Bibi akapotea akaiweka zake. Mlinzi akaona hili ni balaa, alihaha humu ndani, lakini akaona potelea pote, akaubeba mwili akaleta mpaka sebleni kwa wenyewe wenye mwili wao wauzike. Baba alimdandia mlinzi, mlinzi alikula makofi, mama na baba wote walimchangia mlinzi kumpiga, piga aswa, piga kweli kweli, mlinzi utatuambia nini? Kumbe muda wote ulikuwa unajua mwanetu yuko wapi, sisi tunamtafuta, kumbe umemuua, umemficha ndani kwako, husemi. Mlinzi alikula makofi, alipigwa mpaka yule bibi na yule mjukuu. Sasa ikabidi watoke hapa kuja kuweza kuwaambia kwamba huyo mlinzi hana makosa yoyote, sisi ndio tuliompa hiyo kazi, kwa sababu huyu binti mlimzaa kama zawadi. Wahenga wazee wenu walikupeni huyu binti kama zawadi, kwa sababu tulijua kabisa kwamba kitakachokuja kutokea mbele ni nini, hivyo ikabidi tumlete huyu binti kwa ajili ya kuja kuwasaidia. Yani huyu mtoto mnayemuona hapa si mtoto kama mnavyofikiria, huyu ni mkubwa kuliko hata nyinyi. Yani nyinyi hapa miaka yenu muichanganye mara 10,000 10,000 ndio mnafikia umri wa huyu mtoto, kwa sababu huyu ni babu wa mababu zenu, wa mababu zenu wa zamani ambao walikuwa wanaendelea kukilinda kizazi hiki, na ndio waliamua kumtuma huyu mtoto kuja kuwalindeni, kwa sababu walishajua kitakachokuja kuendelea kwenye hii familia baada ya nyinyi kuja kuishi kwenye hizi mali za baba yenu. Baada ya kuongea hayo, mzee akaambiwa, chukua mwili wa mwanao nenda ukazike huyu binti, sisi tunaondoka naye, huyu sio mwanao, huyu ni binti, ni babu yako wa mababu zako wa mababu zako wa zamani hizo, ndio tulioamua kuwatuma kuja kufanya kazi hii. E bana, kufikia hapa ndo tunamaliza huu mzigo. Wahenga wakiamua kuja kukukomboa huwa wanatuma tu wahenga, kwa sababu wapo. Yaani nyewe mnaamini wahenga hawapo, mnaamini ni dhambi, lakini wahenga wapo. Kama unabisha, nenda sasa hivi kwenye kaburi la mhenga yoyote wa zamani, nenda kalinenee kaburi hilo maneno mabaya, alafu kitakacho kukuta hautaamini mzee. Ukitaka kuamini wahenga wapo na wanajibu babake. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare.
Ukitani on notification inakuwa ni unyama zaidi, kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata taarifa kwamba bana Uno ameshusha mzigo huko mpya, madude makali kama haya, kwa sababu burudani ndio kisima chetu.